Chomoza, a hub of hope.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya pekee ambayo ametupa ili kuwaweza kuwaoza ndugu zetu hawa Cosmas na Elikanai. Na tuanze ibada yetu hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Cosmas na Elikanai wamekuja ili waungamanishwe. Basi akiwepo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu watu hawa wasiungane kwa halali katika ndoa, aseme sasa au anyamaze kabisa kutokea leo. Niombe kwaya watupe wimbo. Mungu atubariki siku hii ya leo. Kaka yangu Cosmas na Elikanai, sisi tunaombea maisha mapya ya kuishi pamoja, na Mungu atawabariki, mtafanikiwa katika yote tukimtanguliza yeye katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Cosmas, utamchukua Elikanai kuwa mke wako wa ndoa, kae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa na wakati wa uzima. Shirikisha mali yako yote duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake, maadamu mnaishi wote wawili. Kama ndivyo, jibu ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya.
Elikanai, utamchukua Cosmas kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wengine wote Utakaa na huyu peke yake tu maadamu mnaishi wote wawili. Kama ndivyo, jibu ndivyo nitakavyofanya.
Ndivyo nitakavyofanya.
Ninyi mnaoshuhudia ndoa hizi, mtakuwa waaminifu katika ndoa zenu kuwasaidia kadri mwezavyo kuwasaidia hawa wawili kudumisha ndoa yao. Kama ndivyo, kanisa tujibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Ni nani waliowaleta mwanaume huyu na mwanamke huyu ili waweze kuoana? Mimi Cosmas
Mimi Cosmas
nakuchukua wewe Elkanai
na kuchukua wewe Elkanai
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi
niwe nawe tangu leo hivi na baadaye,
na baadaye, katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima.
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Elkanai
Mimi Elkanai
nakuchukua wewe Cosmas
na kuchukua wewe Cosmas
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
nikae nawe tangu leo hivi na baadaye,
nikae nawe tangu hivi na hata baadaye,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na umaskini,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima.
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima.
Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, amri takatifu ya Mungu.
Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Kwa hiyo nakupa amini yangu.
E Mungu, tunakuomba uzibariki pete hizi tunazozileta mbele zako. Wajalie hao watumishi wako, kila mmoja atakayevaa akae na mwenzie kwa uaminifu, wapendane mpaka kufa, kwa Kristo Bwana wetu. Elkanai, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
Elkanai, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Cosmas, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakavyotutenganisha.
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Mungu wa milele, muumba watu wote na kuhifadhi mtu wa mema yote rohoni, asili ya uzima wa milele, wajalie hawa watumishi wako msaada wako. Cosmas Na Elkanai tunawaoza kwa jina lako, ili watimize maagano walioagana kwa dalili ya pete hizi, wakae pamoja katika kupendana na amani kamilifu, wakizifuata sheria zako. Kwa sababu Cosmas na Elkanai wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri hayo mbele ya Mungu na mkutano huu kwa kupeana yamini na kuahidiana, wakaonyesha hayo kwa kupokea pete, kwa kutoa na kupokea pete na kwa kushikana mikono, huku ninawanena kuwa mume na mkewe, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, wahifadhi, walinde. Bwana aangalie kwa wema na upendo wake, awajaze wingi wa baraka za rohoni na neema, mkae pamoja katika maisha haya na hatimaye mwe na uzima wa milele. Mwenyezi Mungu aliyewaumba wazee wetu wa kwanza Adamu na Hawa, akawatakasa na kuwaunga katika ndoa, akumwagieni wingi wa neema yake, akutakaseni, akubarikini, mpendeze mwili na roho, mkakae pamoja katika upendano mtakatifu hata mwisho wa maisha yenu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kwanza?
Yaani nimezaliwa upya.
Haiwezekani.
Ndio hivi sasa.
Labda utuambie tu kwa majina ya faida ya watazamaji, mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Elikanae Chidumule.
Nimeona umekuwa na furaha kubwa sana leo kwenye ibada.
Sijawahi kupitia hatua hii katika maisha yangu. Ya. Yaani kama ile mtu alikuwa na kupe ameingia kwenye dipu ameoga kupe ameondoka ondoka. Yaani naanza maisha upya. Ya.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikia?
Najisikia furaha sana na namshukuru Mungu sana kunipa mume mwimbaji cha Mungu.
Hongera. Cosmas, leo utatukumbusha kidogo zile nyimbo zako za zamani kwa ajili ya faida ya mke wako.
Zipi hizo?
Yeye ambaye alikuwa ameimba pale mtumishi madhabahuni.
Ile usipate tabu.
Wema kidogo basi.
Sijui nimesha.
Kidogo tu shortly.
Ulioyafanya sio mageni hapa duniani ye. Ikiwa ni kupendana mama, wapo waliopendana kama mimi na Elikana.
Unazungumziaje tu furaha ambayo iko ndani mwako, lakini kwa niaba ya Watanzania wote ambao wanashuhudia tukio hili?
Shukuru watumishi wa Mungu, Baba Askofu, mchungaji wa mahali hapa, mashemasi, waimbaji wa nyimbo za Injili, rais wa shirikisho la wanamuziki Tanzania, lakini pia ni kiongozi kwa nyimbo za Injili, na wajumbe wote, shemeji zangu. Njoo, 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 mbona mnajificha ficha jamani, shemeji zangu. Hey, hey, hawa hapa wamenipa yani familia imeongezeka.
Ado, unazungumziaje?
Kwa kweli furaha kubwa, ni jambo isiyoelezeka. Ninachoweza tu kusema kwamba mbuyu umeanguka, shetani ameshindwa, lakini sasa Cosmas sasa tunaweza kuwa tunamtuma salamu sasa. Tulikuwa tunaogopa kumwambia kasalimie nyumbani, tukasema kasalimie barabarani. Sasa hivi kasalimie nyumbani.
Anayosema ni kweli haya baba?
Sasa ningemsalimia ndani. Mimi
Alikuwa analala na njaa mzee.
nilikuwa ni senior bachelor man.
Unga upo, yani maharage yapo kupika sasa ndio ilikuwa shughuli kubwa.
Ndivyo nilivyokuwa naishi.
Asante sana baba.
Asante.
Chomoza, a hub of hope.